Ndio yule Abu Umeri yule aliyosema kusikiza redio Imani haramu, kusikiliza Qur'ani, yeye mwenyewe anaita Qur'ani za watu wa bid'a haramu.
Kwa usisikilize watu wa bid'a. Hata Qur'ani ya mtu wa bid'a hatakani kusikiliza. Hata Qur'ani ya mtu wa bid'a hatakani kusikiliza.
Ndio tusikize Qur'ani yako hivi?
Qala ma jituhum bihi as-sihr, qala ma jituhum bihi as-sihr, qala ma jituhum bihi as-sihr.
Ndio tusikize Qur'ani yako hivi?
Khawfan min fir'auni wa mala'ihi an yaftinakum, khawfan min fir'auni wa mala'ihi an yaftinakum, khawfan min fir'auni wa mala'ihi an yaftinakum.
Ndio tusikize Qur'ani yako hivi?
Falamma ja'ahum al-haqq qalu hadha sihrun mubin. Falamma ja'ahum al-haqq qalu hadha sihrun mubin.
Unabadilisha maneno, Allah hajasema hivyo.
Fajawazna libani Israila al-bahra fa'atba'ahu fir'aun wa junuduhu.
Ukipewa hapa usichukue huku tena. Tumekwambia kukosea kidogo, basi kosea kidogo. Makosa 14 hivi yamepangana hivi.
Fatahna alayhim abwaba kulli shay'in, fatahna alayhim abwaba kulli shay'in.
Hujahifadhi Qur'ani au shekhe, lakini hupitii Qur'ani. Qur'ani umeweka kule Ramadhani mpaka Ramadhani. Na mashekhe hao hivyo, basi hata karatasi mbili kwa siku basi pitia msahafu umalize, japo karatasi mbili kwa siku pitia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala al-islami was-sunnati wa ala manhaji salafi al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislam, popote pale ulipo ambaye unanisikiza na kunitazama hivi sasa, naomba unisikize kwa umakini sana juu ya mambo ambayo nataka kuyazungumza hivi sasa. Hapa tuko katika pahala penye kuzungumzia kadhaya za dini, kufahamishana pale pahala ambapo twahisi pahala hapa pameharibika. Na Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam wanampenda yule ambaye huwa anarekebisha pale ambapo pameharibika, bila ya kupetuka mipaka wala bila ya kuvunja heshima za watu. Sasa Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tuba lilghuraba. Qalu wa man alghuraba ya Rasulullah? Qala alladhina yuslihuna idha fasada an-nas au alladhina yuslihuna ma afsada an-nas. Anasema Mtume sallam, kuna pepo imeandaliwa kwa wale watakaokuwa wageni katika zama hizo. Mtume anaulizwa nani hao alghuraba? Akajibu kwa kusema alladhina yuslihuna idha fasada an-nas, wale ambao watatengeneza pale palipoharibiwa na watu. Watu wanapoharibu watu wanatengeneza. Au alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, wale ambao wanayatengeneza yale yaliyoharibiwa na watu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tunapozungumza kadhaya za kidini, kwenye nukta muhimu ni pahala ambapo watu wanatakiwa kuwa makini. Katika siku chache zilizopita nilikaa hapa hapa kuzungumzia jambo ambalo limetokezea. Mzee wetu Abu Hashim, Allah tabaraka wa taala amhifadhi na ampambe kwa afya njema. Mzee wetu ulimi uliteleza na aliharibu vibaya sana. Kuharibu vipi? Yani kiasi cha kwamba laiti kama hatotubia, laiti kama hatotubia, narudia tena, atakufa kifo kibaya mzee. Kwa nini? Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, halakal mutanatti'una, halakal mutanatti'una, halakal mutanatti'un, wameangamia wale ambao wanapetuka mipaka katika maneno yao. Almutanatti'un yani almutaammiquna fi kalamihim, ni wale ambao wanapetuka mipaka katika maneno yao. Mzee wetu kapetuka mipaka katika maneno. Tumezungumza kwa lengo la kurekebisha na kumnasihi ili agundue, agutuke, atubie. Kapetuka mipaka vipi katika maneno yake? Mzee wetu amesema yule kijana aliyekuja kuwapa fikra za kisekula, tuletewe watu watufundishe masala ya uchumi na nini, mambo ya ilmu za kidunia ili tupate faida. Mzee amemwita hizbi. Dhibiti vizuri, kamwita hizbi kwa sababu ya kuleta fikra za kusoma ilmu ya kidunia.
Kweli nashukuru Sheikhana Abul Fadhl bihadha ar-raddi al-qayyim aliyomfanyia huyu hizbi. Mimi sisemi kama pengine ni salafi, mimi nasema huyu ni hizbi, kwa sababu haya ni maneno ya kihizbia haya, kwa sababu haya Ni maneno ya kihizbia haya, sababu haya ni maneno ya kihizbia haya.
Kisha akafika kusema mambo hayo nenda kampelekee hizbi mwenzio Salim Barahiani mukafundishane uchumi huko.
Nenda katafute mahizbi wenzako kina Barahiani wafundishe huo uchumi. Nenda katafute mahizbi wenzako kina Barahiani wafundishe huo uchumi.
Hii kauli iko wazi kwamba mzee amehukumu masala ya kidunia, masala ya kisekula, hayo ni mambo ya kihizbi. Na akafika kujenga hoja, ni mtume gani aliyelingania mambo hayo, ni mwanachuoni gani katika wanaovyuoni wetu alilingania mambo hayo. Yanaonyesha wazi kwamba hili jambo alikuwa akilikandia vibaya vibaya mpaka kufika kunasibisha na kwenye uhizbi. Ndugu zangu, hii ni kauli ya kupetuka mipaka. Ilikuwa inatosha shekhe aseme kwamba sisi haturidhiki na jambo la sekula, wanaoridhika nalo alifanye. Ilikuwa imetosha hiyo kauli kuonyesha kwamba shekhe katika mpaka wake, lakini kufika kunasibisha na uhizbi kiasi cha kwamba sasa hivi imekuwa inaenezwa sauti ya Qasim Mafuta ya kwamba alisema Qasim Mafuta kuwa ilmu ya kusoma masala ya kidunia ni ilmu ya fardhi ya kifaya.
Tunasema elimu ziko sampuli hizi mbili, kuna elimu ya dini na kuna elimu ya dunia. Mwakubali hamkubali? Kwa hiyo elimu ya mambo ya kilimo, elimu za mambo ya mifugo, elimu za mambo kadha, hizo ni elimu za mambo ya kidunia. Hata kama zitafikia kumfahamisha mtu jambo la dini, lakini sio hii, ni wasila tu, sio ghaya. Kwa hiyo inaitwa elimu ya nini? Ya kidunia. Kwa hiyo elimu iko ya dini na iko elimu ya mambo ya kidunia, na hivi ndivyo wanavyozungumza wanawachuoni. Katika elimu hizi ziko ambazo ni faradhu ain kama tulivyosoma, na kuna ambazo ni faradhu kifaya. Katika elimu hizi ziko ambazo ni faradhu ain kama tulivyosoma, na kuna ambazo ni faradhu kifaya. Katika elimu hizi ziko ambazo ni faradhu ain kama tulivyosoma, na kuna ambazo ni faradhu kifaya. Elimu ya kujifunza mambo ya ibadat na kumtambua Allah tabaraka wa taala ni elimu ya faradhu aini kwa kila Muislamu.
Hapa ndipo pahala pa kuchekesha zaidi. Wenyewe wanaoeneza sauti hii wanakusudia na wameandika hii ni rad kwa Muhammad Bachu. Wanafikiria wanatujibu sisi eti kwamba sisi hatujasema kwamba usekula ni haramu. Ndio wanafikiria wao, wanajibu hivyo. Tunasema kwamba usekula ni fardhi ya kifaya. Umekwenda mbali. Na hii kauli ya Qasim Mafuta inayosema usekula, yani ilmu ya dunia, ni katika fardhi za kifaya, ndo inamkandamiza mzee, kwa sababu mzee kanasibisha ilmu ya dunia na uhizbi. Sasa hili ni jambo la kujiuliza wanafunzi, inawezekana vipi uhizbi ambao ni haramu na mahizbi ni haramu kukaa nao, kama wanavyosema walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu, au wote ni vibudu, hurimat alaikum, wote hao msikae na wao. Huu ndo uhizbi kwao. Leo vipi jambo la fardhi ya kifaya, dhibiti hukumu ya kisheria, fardhi ya kifaya, jambo ambalo ni lazima Waislamu wote wafanye, linawahusu Waislamu, linawalazimikia Waislamu wote. Akifanya mmoja au baadhi ya Waislamu, dhambi zimeondoka kwa wengine, na kama hawajafanya wote, maana yake dhambi zinawapata Waislamu wote. Nikiwa na maana jambo la sekula linawahusu Waislamu wote, ndio maana fardhi ya kifaya. Lakini watakapokuwa wanasoma baadhi ya watu, dhambi zimeondoka kwenye sisi wengine ambao hatusomi. Jambo kama hili ambalo ni fardhi ya kifaya kwetu sote, vipi linanasibishwa na uhizbi? Je, ilikuwa inastahiki kusemwa nenda kawapelekee mahizbi wenzio kina Barahiani? Yeye kwani si Muislamu huyu? Ikiwa ni fardhi ya kifaya, kwani haimuhusu huyu? Kwa nini fardhi ya kifaya amsukumizie fulani? Ondoka we hizbi, nenda na hizbi mwenzio mkafanye mambo hayo, mkafundishane huko, manake sisi hayatuhusu. Hii ni kuonyesha wazi ya kwamba kauli hizi mbili zinapingana, kuwa kauli ya Qasim Mafuta inasema kwamba sekula, ilmu ya dunia, ni katika masala ya fardhi ya kifaya,
Katika elimu hizi ziko ambazo ni faradhu ain kama tulivyosoma, na kuna ambazo ni faradhu kifaya. Elimu ya kujifunza mambo ya ibadat na kumtambua Allah tabaraka wa taala ni elimu ya faradhu aini kwa kila Muislamu.
na kauli ya mzee anayesema kwamba ilmu ya sekula, ilmu ya dunia, ni katika uhizbi.
Sababu haya ni maneno ya kihizbia haya. Nenda katafute mahizbi wenzako kina Barahiani wafundishe huo uchumi.
Nenda katafute mahizbi wenzako kina Barahiani wafundishe huo uchuku.
Vitu viwili ambavyo la yajtamiani abadan, jambo la haram, uhizbi hauna nafasi katika dini yetu. La hizbiyata fil Islam, kama anavyosema Sheikh Al-Albani na mashekhe wengineo, hakuna uhizbi katika Uislamu. Ikiwa utathibiti kuwa ni uhizbi kweli, basi hilo jambo ni haram. Ama kutupiwa mtu uhizbi hali ya kuwa si hizbi, hiyo ni mada nyingine kabisa. Kwa hivyo jambo la haram mutlaq, jambo la uhizbi, liwe jambo hilo eti laoanishwa na fardhi ya kifaya, vitu hivi vinakwenda wapi? Kwa maana hiyo mzee wetu amekosea na sisi tukabainisha kilillahi, Allah mjalie atubie tena mbele za watu, kwa sababu maneno yake yamerekodiwa mbele za watu. Alichokifanya Abu Hashim ni at-tanattu. At-tanattu ni kupetuka mipaka katika maneno. Mtume anasema halaka almutanatti'un, yani almutaammiquna fi kalami. Kwa hivyo tunapozungumza mambo ya kidini, watu wawe serious. Haya mambo si ya kiushindani. Mzee wetu kanasibisha ilmu ya sekula na uhizbi, kamata hapa. Na huku kauli ya Kasim Mafuta inayozungushwa hivi sasa, ilmu ya sekula ni fardhi ya kifaya. Vipi fardhi ya kifaya? Fardhi ya kifaya inasibishwe kwenye uharamu, haramun mutlaq, kwenye jambo la uhizbi. Hivi ni vitu viwili ambavyo havikai pamoja. Kauli zao hawa zinagongana kwa wenye akili, lakini kama hajatubia kwenye hili na kwenda kukutana Allah tabaraka wa taala, wa huwa alayhi ghadban, vipi fardhi ya kifaya ukaseme huo ni uhizbi, yani jambo la haram moja kwa moja? Hii nukta ya kwanza. Tunapozungumza masala ya kielimu au masala maalumu, nukta lazima tuwe makini, tuzungumza kadhaya za kidini. Jambo la pili ambalo nataka kulizungumza hapa, nataka niogelee kidogo, ni kuhusiana na masala ambayo yanatumika sana hivi sasa katika kipindi tulicho nacho, bali ni jambo lililozoeleka sana kumdogosha au kumwangusha yule ambaye hatukubaliani naye kwa kutumia makosa yake labda ya lugha au ibara yani za lugha kwenye kitabu, au masala ya kukosea katika alfadha za Qur'an, au masala ya kukosea kutamka jina la shekhe katika mashekhe. Limekuwa jambo linaenea sana na imekuwa inaonekana ni hoja sana, kwa sababu imetumika kuwa ni hoja. Fulan, yani nakusudiwa mimi, ilmu yake ni dhaifu, ilmu yake ni ndogo. Kwa nini anakosea kwenye Qur'an, anakosea kwenye kusoma jina vitabu kadha wa kadha wa kadha. Ni hivi tumefikia. Basi hapa nataka mwanafunzi unisikize vizuri, ambaye unasoma ilmu, ya kwamba kinachotumika si hoja wala hakistahiki kutumika, lakini kinatumika kwa sababu ni katika mifumo ya kijadida ya kumdondosha yule wasiyemtaka. Sasa sisi tutaka kuufunga mlango huu kwako wewe mwanafunzi unayetusikiliza hivi sasa. Nisikize vizuri kwa makini, nisikilize vizuri kwa makini. Ndani ya swafu za majadida kuna watu wanatukana wakati wa kusoma Qur'ani, lakini hawakuambiwa kitu mpaka leo. Ndani ya swafu za kijadida kuna watu wanavuruga ibara za lugha ya Kiarabu, hatukusikia kuambiwa kitu chochote mpaka leo. Sasa nayataja haya mimi siwakusudii hawa nitakaowataja, bali nakukusudia wewe mwanafunzi upate mazingatio. Kumbe mpaka huyu anaonekana shekhe mkubwa anavuruga lugha ya Kiarabu kama hivi. Kumbe mpaka huyu anayesema mimi sikusalimii wewe kwa sababu si mtu wa sunna, mimi msisikilize Qur'ani za, kumbe hata huyu naye anayetoa watu katika sunna, kumbe hata yeye kusoma Qur'ani hajui vile vile. Basi wewe mwanafunzi utajiprepare kujiweka katika mazingira mazuri, usije ukafanana na wao. Hili jambo nataka ulisikize vizuri kwa makini sana. Sikiza kwa mfano, naanza kutaja baadhi ya mambo ambayo yanapita katika ndimi zao hawa kuhusiana na masala ya Qur'an. Hii inatumika sana, hajui kusoma jina la kitabu, yani pahala umekosea labda ulimi umeteleza, pahala pa fatha umeweka kasra, pahala pa kasra umeweka dhamma, pahala pa hivi umeweka hivi. Hiyo imekuwa ni hoja kubwa. Sasa hii hoja nataka tuifunge. Najua wakiyasikia haya watakosa usingizi. Si malengo yetu kuwakusudia hao ambao tutawazungumza, ila tumelazimika ili kuwafanya wao kuwa ni ubao, kuwasomesha wanafunzi msiwe hivi ambavyo wako hawa. Una hoja ya kielimu, rekebisha, tutakwambia wewe ni katika ghuraba alladhina yuslihuna idha fasada nnas. Huna hoja ya kielimu, kaa kimya, usitumie kukosea mtu fatha na kasra. Hiyo ni hoja yako wewe ya kwamba fulani hana kitu. Hana kitu? Hebu tuone. Kuna bwana mmoja hapa kwetu Zanzibar anaitwa Abu Umair. Naanza taratibu, nakuja kabisa tena kama makini, nakuja uko mbele, nakuja kumkamata Abu Hashim, nakuja kumkamata Abdullah Humaidi. Naomba ukae makini kwa makosa ya kilugha tutakayoyataja hapa na makosa ya Qur'ani. Sikiliza utumbo huu kisha jiulize, nani aliyenyanyua mdomo kuambia hawa hawajui?
Ni nani aliyenyanyua mdomo kuwatia dosari hawa katika makosa haya tutakayoyataja? Nisikize kwa makini bila ya kuchukua muda mrefu. Nataka kuufunga mlango huu leo. Ala, tumekosea kwenye kusoma jina la kitabu, sio? Tumekosea kusoma kwenye sijui jina la nani, sio? Hebu sikiza vizuri. Huyu bwana anaitwa Abu Umairi, kwetu hapa ndo anatumika sana kukuza vurugu za kisalafi. Masala ya kukata sijui fulani si salafi, atumika yeye sana. Hebu msikilizeni hodari wa kukata watu katika usalafi. Alipokuwa anaisoma aya inayosema falamma jaahumul haqqu min indina qalu inna hadha la sihrun mubin. Aya hizi zote tutakazosoma hapa zipo katika suratu Yunus. Alikuwa akitoa khutba. Sikiliza aya 14 zilizojipanga, 1 2 3 4, aya 14 anakosea makosa 15 ndani ya aya 14, makosa 15 ya Qur'ani. Naomba tusikizane vizuri, kisha hapo ndo tutajenga swali baada ya kumaliza kumsikiliza huyu bwana. Sikiliza yeye anavyosoma Qur'ani. Huyo anasomaje?
Falamma jaahumul haqq qalu hadha sihrun mubin. Falamma jaahumul haqq qalu hadha sihrun mubin. Falamma jaahumul haqq qalu hadha sihrun mubin. Ilipowajia wao haki watu wa Firaun wakasema la, huu ni uchawi uliokuwa wazi kabisa.
Ndani ya aya moja pana makosa matatu. Kosa la kwanza ni kuacha min indina. Kosa la pili ni kuacha inna ambayo ni harfu ya taukid, na kosa la tatu ni kuacha lamun muzahlaqa ambayo inakuja huko mbele la sihrun mubin. Aya hii ya Qur'ani inasomwa falamma jaahumul haqqu min indina qalu inna hadha la sihrun mubin. Aya hii inasomwa hivi. Mzee wetu hodari wa kuambia watu mimi sikusalimii kwa sababu wewe si mtu wa sunna, basi mtu wa sunna huanza kuhifadhi Qur'ani kwanza, havurugi kama hivi. Ndani ya aya moja makosa matatu, hapo ni padogo padogo ndugu yangu. Sikiliza alivyokuja kuisoma tena aya zinazofuatia mbele hapo.
Falamma alqaw, zama walipotupa, qala ma jituhum bihi sihr, qala ma jituhum bihi sihr, qala ma jituhum bihi sihr. Haya mlokuja nayo ni uchawi. Musa anawaambia inna Allaha sayubtilu, Allah tabadilisha amali yenu. Inna Allaha la yuslihu almufsidin, inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, Allah atengezi matendo yenye kufanya ufisadi.
Aya hii nayo ndani yake kakosea makosa haya mawili. Ewe mwanafunzi nisikilize vizuri, usimpatilize mtu kwenye kuteleza kwenye lafdhi ya Qur'ani. Mathalan kakosea bahati mbaya, ulimi umeteleza, au kwenye ibara ya lugha ya Kiarabu. Hii ni alama ya kwamba wewe umefilisika kihoja, na kama utatumia mwanya huo yatakukuta kama anayokuta hawa. Hawa ndo wanatumia hiyo, oh, fulani kakosea, kakosea, sio? Sikiza basi makosa yako, sikiza vizuri, kama ulikuwa hujajisikia ujisikie. Aha. Falamma alqaw, aya inasema falamma alqaw qala Musa, yeye akasema falamma alqaw qala ma ji'tuhum bihi sihru. Ma ji'tuhum, anasema ma ji'tuhum, wakati Qur'an inasema ma ji'tum bihi sihr.
Falamma alqaw, zama walipotupa, qala ma jituhum bihi sihr, qala ma jituhum bihi sihr, qala ma jituhum bihi sihr.
Kwa hivyo ndani ya aya hii pana makosa mawili. Kwanza ameruka neno Musa, falamma alqaw qala, yeye anasema hivyo. Kisha ma ji'tum bihi sihr, yeye anasema ma ji'tuhum bihi sihr. Ndani ya aya moja panapatikana makosa mawili, na ukijumlisha na yale ya nyuma yanakuwa haya ni makosa matano. Haya, huyu huyu hodari alipokuja mbele katika aya ya mbele hapo inasema
fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumihi, hawakuamini katika watu wa Musa isipokuwa kikundi kichache katika watu wake. Kwa nini? Khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum, khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum, khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum.
Kosa la kwanza, baada ya kusema ala khawfin kwa jar na majrur, yeye akaweka nasbi, yani khawfan, khawfan. Kosa la pili, baada ya kusema min fir'auna, yeye akasema min fir'auni, kitu ambacho katika lugha ya Kiarabu hakikubaliki milele, kwa sababu Fir'aun ni mamnuu min as-sarf, walmani'u lahu min as-sarf al-alamiyatu wal-ujma, na mamnuu min as-sarf la yujarru bil kasra bal yujarru bil fatha illa idha udhifa au dakhala alayhi al. Mamnuu min as-sarf hawezi kuingia jarri ya kasra isipokuwa kwa masharti mawili. Sharti la kwanza iingiwe na alif na lam au awe ni mudhaf. Na hapa neno Firaun halina Alif na lam wala haliko katika sehemu ya kuwa ni mudhaf. Kwa hivyo lazima iwe jarri yake ni ya fatha. Hii ni lugha ya Kiarabu inahukumu hivyo, min Firauna. Yeye akasema min Firauni, Abu Firauni. Kisha aya inasema wa malaihim, yeye anasema wa malaihi. Aya inasema an yaftinahum, yeye anasema an yaftinakum.
Fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumihi, hawakuamini katika watu wa Musa isipokuwa kikundi kichache katika watu wake. Kwa nini? Khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum, khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum, khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum.
Ndani ya aya moja mtu kama huyu anakosea makosa manne, na ukijumlisha kutokea huko tulikotoka, maana hapa patakuwa pana makosa 9 kutokea huko tulikotoka. Ashakosea makosa 9 ndani ya khutba moja hiyo hiyo mtu anahutubu. Huyu tumwambieje huyu? Lakini hili swali wala sisi la kujiuliza sisi, hilo watajua wenyewe. Sisi tuwafundisha, tuwafanya wao kuwa ni ubao kuwafundisha wanafunzi ya kwamba makosa yapo. Sasa mtu anaweza kateleza ulimi, lakini sio hivi hivi, si kuteleza ulimi, makosa 9. Hebu ngoja, wala hapo ni bado hapo. Hiyo min Firauni hiyo wala bado hiyo. Jamaa huyu aliposogea mbele kidogo,
Qala Musa liqaumihi, qala Musa liqaumihi, qala Musa liqaumihi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin.
ndani ya aya moja makosa mawili, maana ukijumlisha hapa unapata makosa 11 kutokea huko tulikotoka nyuma. Aya inasomwa waqala Musa ya qaumi, sio qala Musa liqaumihi. Huyu ni hodari hapa kwetu Zanzibar, kwa wale ambao hawakai hapa Zanzibar ndo hodari wa kuwatoa watu katika usalafi huyu. Hayo ni makosa 11 hayo. Kosa la 12,
Mpaka Allah alipomwambia Musa, thumma auhaina ila Musa, thumma auhaina ila Musa, thumma auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bimisra buyuta waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu as-salata wa bashiril mu'minin.
Allah anasema wa auhaina, yeye anasema thumma auhaina. Hii thumma imetokea wapi rafiki yangu?
Thumma auhaina ila Musa, thumma auhaina ila Musa.
Ndugu yangu mwanafunzi, ndugu yangu Muislamu, ukiwa na malengo ya kuja kuwa mwalimu, ukija kuwa na malengo ya kuwa shekhe, usiwe kama hawa eti wanamkosoa mtu, hawa wanamkosoa mtu kakosea kusoma jina la kitabu. Umeona wewe unavyotokana kwenye maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah kusema hivi, basi kosea mara moja tukupe udhuru. Wallahi haya ni makosa 12 mpaka hapa tumefika. Kosa la 12 anakosea. Allah kusema thumma auhaina, Allah anasema wa auhaina. Kama haitoshi hapo,
Fajawazna libani Israila al-bahra, fajawazna libani Israila al-bahra, fajawazna libani Israila al-bahra fa'atba'ahu Fir'aun wa junuduhu, fa'atba'ahu Fir'aun wa junuduhu, fa'atba'ahu Fir'aun wa junuduhu baghyan wa 'adwan hatta idha adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha alladhi amanat bihi banu Israil wa ana min al-muslimin.
Aya hii kakosea makosa matatu ndani yake vile vile. Maana Allah anasema wajawazna, yeye anasema fajawazna kwa fa. Kisha Allah anasema bibani Israila, yeye anasema libani Israila. Kisha faatba'ahum Firaunu, yeye anasema faatba'ahu Firaunu. Yani subhanallah, yani haya makosa huyu akiambiwa hebu itie irabu hivi unavyokuwa faatba'ahu, faatba'ahu. Hapa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala asema bi bani Israil, maki bani Israila hii ni jamu bani Israil. Yeye subhanallah sema faatba'ahu, ukiambiwa tia irabu hapo unaweza kutia irabu, ni makosa. Utafikiria mtu labda, utafikiria nasema utafikiria labda mtu kanywa hivi kidogo kisha kapanda mimbar anatoa maneno hayaeleweki katika. Hii ni khutba moja, usije kufikiri ni khutba hizi tofauti, ni khutba moja. Mtu yuko juu ya mimbar anakosea makosa kama haya. Salafi hakuna kama yeye, wote sio masalafi. Basi Allah tabaraka wa taala asema wajawazna bi bani Israila. Halafu cha kushangaza hizi aya katika Qur'ani, maki aya kama hii inaonyesha wazi kwamba mtu hajihifadhi Qur'ani. Aya hizi zote zilizokuja katika Qur'ani zimekuja aya mbili zenye sampuli moja, zote zinasema wajawazna bi bani Israila al-bahra. Moja hii ipo katika suratu Yunus, faatba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwa.
Na moja ipo katika suratu Al-A'raf. Allah tabaraka wa taala anasema wajawazna bibani Israila al-bahra faataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Kwa hivyo haya ni makosa 15 ndani ya sura moja, suratu Yunus, kuanzia kwenye aya hiyo mpaka ukijumlisha aya zote hizi ni aya 14 zilizokaliana, anakosea makosa 15. Nani huyo? Abu Umairi huyo. Sio hapo, ndani ya khutba hiyo hiyo akainukuu, kuna aya inasema katika suratu Al-An'am inasema,
Falamma nasu ma dhukiru bihi, zama waliposahau yale ambayo walokumbushwa na Mola wao, fatahna alaihim abwaba kulla shay'in, fatahna alaihim abwaba kulla shay'in, fatahna alaihim abwaba kulla shay'in, sisi tukawafungulia milango ya kila kitu.
yalipofika hapa fatahna alaihim, akasema abwaba kulla, hata mudhafu na mudhafu ilaihi maskini na mpatabu, abwaba kulla. Abwaba kulla umetoa wapi ndugu yangu? Basi sisi twafahamu kwamba ulimi wa mtu unateleza, lakini je, nakuuliza ndugu yangu mwanafunzi, na wauliza na wao maduati wa kijadida, hivi hivi ndio mtu anakosea kweli, tumpe udhuru? Twajua sisi kwamba mtu anaweza kukosea, wala hatuna mashaka kwenye hilo. Hivi huyu tunampa udhuru kwamba aya 15 unaziharibu, aya 15 ndani ya khutba moja? Nakupa onyo ewe mwanafunzi, usije ukawa watu kama hawa. Akikosea mtu mpe udhuru. Lakini wao wamesema oh, Muhammad Bachu bwana hajui hata Qur'ani bwana, ilmu yake ndogo. Ngoja basi tukuonyeshe watu ilmu ndogo. Watu wenye elimu ndogo wanakuwa kama hivi, aya 15. Huyu sasa hakuna nafasi ya kumpa udhuru huyu. Haya, ndugu yangu Muislamu, nataka nimalizie nukta hii, maanake hapa haya makosa nikiyakusanya kutoka huku na huku ni mengi kweli kweli. Nataka nikupe wasia wangu na nasaha yangu, using'ang'anie yani kuingia katika mambo haya ya dawa ya kusomesha na nini kabla hujahifadhi Qur'an. Utapata tabu. Angalia watu wanavyopata tabu hawa. Hifadhi kwanza Qur'an, na maulama na athar za salaf kwenye hili la kuhifadhi Qur'an, kisha ndo kuvamia ilmu. Wallahi athar za salaf ziko nyingi sana. Leo kama tutaamua kuzinukuu, muda wangu wote nitaumaliza kwenye mazungumzo ya mtu huyu, na sikusudii hivyo, muda wangu wote niumalize kwenye mazungumzo ya mtu huyu. Mwisho nataka nikupe na faida kwamba binadamu unaweza ukawa ushahifadhi Qur'ani wewe, lakini still ulimi wako kateleza. Nisikilize vizuri. Wallahi kuna mashehe wa haram, mashehe wa haram pale, maimamu wale wanaoswalisha pale, kina Sudesi, Shuraimi, Mahir al-Muaiqali, Abdullah al-Juhani, kadhalika kina Yasir Dosari, wote hawa kina Yasir na wote hawa wallahi wana makosa, wanakosea, wala huwezi kuamini wewe namna vile ambavyo wanakosea. Siku moja Sheikh Shuraimi wakati naswalisha alikosea kwenye aya dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Yeye alikuwa anasema hudan lilalamin. Wallahi huyu ni mtu ambaye ashahifadhi Qur'ani na ulimwengu unamshuhudia, anakosea kama mtoto mdogo anakosolewa.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للعالمين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للعالمين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ukija kwa Abdullah al-Juhani alipokuwa anasoma aya ile katika Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Hii nazzala alayka al-kitab akaikosea Abdullah al-Juhani na watu wakamkosoa, na still bado akawa inampa tabu baada ya kukosolewa.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من التوراة. نزل ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من التوراة نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من
Hivyo hivyo Mahir al-Muaiqali. Mahir al-Muaiqali naye siku moja akiwa anaswalisha alikosea kwenye aya inayosema falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ard illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'a alladhina dhalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Aya hii akaikosea na yeye akakosolewa kama mtoto mdogo.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد إلا قليلا ممن فلولا كان من القرون من قبلكم ينهون عن الفساد إلا قليلا فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد إلا قليلا فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد إلا قليلا ممن أنجينا منهم. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم.
Kadhalika ukija kwa huyu Yasir, naye alipokuwa anasoma wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana fa arsilhu ma'iya rida an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun, akakosea katika aya hii, akakosolewa naye vile vile, ikampa tabu.
وأخي هارون هو أشد، وأخي هارون هو أفصح مني، وأخي هارون هو أشد، وأخي هارون هو أشد من.
Kadhalika Imamu al-Haramain Sheikh Sudais na alipokuwa anasoma aya ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, pia na yeye neno taghtasilu likampa tabu, likamtesa, kila akikosolewa pia likawa linamhangaisha.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى وإن كنتم جنبا يا.
Haya yote nakutajia ndugu yangu Muislam ili uelewe kwamba unaweza kuwa umehifadhi Qur'an lakini bado still ikawa Qur'ani inakutoka katika mdomo, unaisahau, inakupa tabu. Kwa hivyo akikosea mtu haambiwi hajui. Hivi hawa mashehe wote tuliowataja hapa, nani anaweza kuthubutu kusema kwamba hawa hawajui Qur'ani? Lakini wamekosea, tena wamekosolewa vibaya vibaya kabisa. Hii ni funzo kwa kila mwanafunzi ambaye anapenda kufuatilia vizuri mambo ya ilmu ya dini kisha anataka kuwa shekhe baadaye. Usikosoe katika mambo haya, sijui lafdhi ya Qur'an au ibara ya lugha ya Kiarabu, si pahala pa kukosoa hapa. Na hii inaonyesha kwamba wewe umefilisika kihoja. Tafuta hoja ya kielimu, jenga. Unayo, huna, katafute tungule uuze, lakini sio pahala pa kukaa eti kakosea kwenye lugha ya Kiarabu. Hebu ngoja tuingie kwenye lugha za Kiarabu uone watu wanaokosea kwenye lugha ya Kiarabu wanakuwa vipi. Siku moja rafiki yangu Abdullah Humeidi alipokuwa anasomesha katika darsa zake, akaisoma ibara hii. Isikizeni vizuri hii ibara. Ibara inasema fa innal imana bi asma'illahi wa sifatihi ahadu arkani al-imani billahi ta'ala. Hii ibara inasomwa hivi. Shekhe wetu Abdullah Humeidi alipokuwa anasoma kwenye ibara inayosema hapa, alipofika ahadu arkani al-imani billah, yeye akasema ahad arkan al-imanu.
Kwa dhamma, al-imanu kwa dhamma, wakati lugha ina hukumu lazima iwepo kasra kwa mudhafun ilayhi, arkani al-imani billahi ta'ala.
Fa inna al-imana bi asma'i llahi wa sifatihi ahad arkan al-iman billah, ahad arkan al-iman billahi ta'ala, ahad arkan al-iman billahi ta'ala.
Hili ni kosa kwa watoto wadogo wa Aljurumia, hawezi kukosea kosa kama hili, kwa sababu watoto wadogo wanaimbishwa raudha arkanul imani sita, wanaimbishwa hivyo kwamba nguzo ya imani ni sita kwa arkanul imani, mudhafu na mudhafu ilayhi. Kosa hili anakosea Abdallah Dilele. Tukiuliza sisi, je, tumpe udhuru kwa sababu ulimi umeteleza au tumhukumu kama tulivyohukumiwa sisi kwamba hatujui lugha ya Kiarabu? Ima waseme ni mjinga kama tulivyo sisi kwenye makosa yetu ya kukosea kusoma ibara za Kiarabu, au waseme kakosea shekhe kibinadamu, ulimi umeteleza. Ala, vipi yeye iwe ulimi umeteleza, mwingine kwake ni ujinga? Hili ni jambo linalohitaji umakini sana. Hili ni kosa la kwanza la Abdallah Dilele kwenye arkanul imani. Hakuna arkanul imanu katika lugha ya Kiarabu. Kadhalika alipokisoma ibara inayosema hivi, alqaidatu alula asmaullahi ta'ala kulluha husna ay balighatun fil husni ghayatuhu. Alipofika hapo sasa, balighatun fil husni ghayatuhu, yeye akasema balighatun fil husni ghayatahu.
Asmaullahi ta'ala kulluha husna. Mwaiona maana qaida sasa, majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mazuri. Kwa hivyo taja jina lolote wewe, maadamu ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala litakuwa nini? Ni zuri. Jina lolote la Allah ni zuri. Ay balighatun fil husni ghayatahu, ay balighatun fil husni ghayatahu.
Ghayata, hebu shekh wetu tutilie irabu neno ghayata. Neno ghayata utalitia irabu vipi? Kwa nasbi hivyo hivyo litie irabu balighatun fil husni ghayatahu. Hakuna irabu hiyo duniani, bali neno lilitakiwa liwe balighatun fil husni ghayatuhu, kwa sababu hapa pana mubtada muakhar na khabarun muqaddam wa taqdiru aljumla ghayatuhu balighatun fil husni, ghayatuhu balighatun fil husni. Lakini kwa sababu maneno yashaparaganyuliwa, kuna mubtadaun muakhar na khabarun muqaddam, shekh wetu akaona avurumue tu apeleke anapopeleka. Je, huyu ni mjinga kama sisi au yeye amekosea, ulimi umeteleza? Ikiwa ulimi umeteleza, tupewe vigezo. Unamjuaje mtu ulimi ukiteleza na unamjuaje mtu mwingine aliyekosea kwa ujinga wake? Ndugu zangu, Abdallah Humedi alipokuwa akiisoma ibara fayakunu maana qawlihi ta'ala wa ana ad-dahr ma fassarahu biqawlihi biyadi al-amru uqallibu al-layla wan-nahar, akakosea tena vile vile kwenye mudhafu na mudhafu ilayhi, yeye akasema maana qawluhu ta'ala.
Yuriduna Allah ta'ala, wao hawamkusudi Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakunu maana qawluhu wa ana ad-dahr ma fassarahu biqawlihi, fayakunu maana qawluhu wa ana ad-dahr ma fassarahu biqawlihi biyadi al-amru uqallibu al-layla wan-nahar. Ndio maana nini wa ana ad-dahr.
Hii lugha hakuna katika lugha ya Kiarabu. Ndugu zangu, haya makosa ni makosa ya kitoto, tena makosa ya kitoto sana, na ndio maana tunasema ulimi wa mtu huweza kuteleza. Si hoja mtu kupoteza muda kuzungumza kwamba hey, kakosea. La, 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 la. Una hoja ya kielimu ilete. Hivi maana qauluhu ni Kiarabu cha darasa la ngapi? Maana qauluhu ni Kiarabu cha darasa la ngapi? Bila shaka utakuta kwamba hamna Kiarabu hicho. Hapa usahihi ni kusemwa maana qaulihi ta'ala. Sio hapo tu kafikiri kwamba kosa limekwisha. La, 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 la. Alipokuwa anaisoma ibara inayosema hivi, na hapa ndipo pahala ambapo pameonyesha udhaifu mkubwa wa mzungumzaji, pamoja na kwamba tumpa udhuru, lakini pia ndani yake panaonyesha udhaifu fulani wa kielimu katika masala ya kusoma ibara za Kiarabu. Sikiza vizuri. Aliposoma ibara inayosema mithalu dhalika as-sami' yatadhammanu ithbata as-sami'i isman lillahi ta'ala wa ithbata as-sam'i sifatan lahu wa ithbata hukmi dhalika wa muqtadahu wa huwa annahu yasma'u as-sirra wan najwa. Hii ibara inasoma hivi tulivyoisoma sisi. Yeye alipokuwa akisoma kwenye kila neno ithbat, Alikuwa anaweka rafu, alikuwa anaweka rafu. Utamsikia anasema yatadhammanu ithbatu as-sami'i isman lillahi ta'ala wa ithbatu as-sam'i sifatan lahu wa ithbatu hukmi dhalika muqta. Yeye anaweka rafu pahala ambapo alitakiwa paekwe nasbi.
Mithalu dhalika as-sami' يتضمن إثبات السميع اسما لله تعالى وإثبات السمع صفة له وإثبات حكم ذلك ومقتضاه، وهو أنه يسمع السر والنجوى.
Kwa nini paekwe nasbi? Nisikize vizuri mwanafunzi unayesoma nahwu, unayesoma lugha ya Kiarabu. Neno yatadhammanu lataka fa'il, lataka na maf'ul. Yatadhammanu kadha kadha, yatadhammanu kadha kadha, yani hili yatadhammanu lataka fa'il kisha patikana maf'ulun bihi wake. Sasa shekhe wetu kuonesha kwamba kiwango chake ni kidogo sana katika masala ya kuzinyoosha ibara za lugha ya Kiarabu. Nisikize vizuri, sisemi kwamba hajui, nasema kwamba kiwango chake ni kidogo, kwa sababu tushaona hapo juu kwenye balighatun fil husni ghayatuhu, tushaona vile ibara imepanguliwa kidogo, imemcheza. Angalia hapa vile vile shekhe wetu kilichomfanya aifanye hii ithbatu kuwa ni rafu ni kwa sababu mbele pana neno isman mansuba, yeye akaona yatadhamanu kwa vile inahitaji fa'il na maf'ul, akamfanya ithbatu kuwa ndiyo fa'il ili neno isman liwe maf'ulun bihi. Ni kweli laiti ingelikuwa kapatia, ndivyo ilivyotakiwa, lakini ibara haisomwi hivyo. Ibara hii yataka hili neno ithbat ndiyo liwe maf'ulun bihi, kisha neno isman ambayo limemchanganya shekhe wetu, irabu yake sio maf'ulun bihi, irabu yake mpaka ukadirie, kuna kitu kikadirie ndio utaipata irabu ya isman. Na isman ni mansubun kwa sababu ni khabar ya masdar ya kana ambayo ni mahdhuf, ambayo nayo ilikuwa ni mudhafun ilayhi kwenye hal mansuba. Taqdir ya jumla yatakiwa iwe yatadhammanu ithbata as-sami'i hala kaunihi isman lillahi ta'ala. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu fa'il wa yatadhammanu ni dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu la as-sami'i al-madhkur qabla al-fi'li. Nyuma hapa kuna neno as-sami' limetajwa. Neno hili as-sami' yatadhammanu huwa, hiyo neno huwa ndiyo fa'il aliyejificha hapo. Kisha ithbata, ithbata ndicho kile kilichobebwa, ndicho kinachodhaminiwa. Ithbata as-sami'i, kuthibitisha as-sami' hala kaunihi isman lillahi ta'ala, hali ya kuwa ni isman. Kwa hivyo kaun ni masdar ambayo ni mudhafun ilayhi, nayo ni mudhafu vile vile, na dhamiri ambayo ndio mudhafun ilayhi ndiyo ismu yake, kisha hii isman ndiyo khabari ya kaun. Kwa hivyo hii ibara usawabu kusomwa as-sami'u yatadhammanu ithbata as-sami'i isman lillahi ta'ala, kisha hizi zote hizi ithbata zinazokuja mbele zatakiwa ziwe na fatha wa ithbata, kwa sababu ni maatufun ala al-mansub wa ithbata, lakini shekhe akazifanya zote kwa marfu na kuonyesha kwamba si kwamba ulimi umeteleza, ni ndivyo anavyoitakidi, ndivyo mwenyewe kaona ibara anaisoma ndivyo. Mbele tena hapo hapo kuna ibara inasomeka alhayyu. Tukitoka kwenye as-sami' kuna alhayyu yatadhammanu ithbata alhayyi isman lillahi azza wa jal wa ithbata alhayati sifatan lahu. Akarudia tena vile vile yatadhammanu ithbatu alhayyi isman.
Mithalu dhalika alhayyu. Alhayyu يتضمن إثبات الحي اسما لله عز وجل وإثبات الحياة صفة له.
Kinachomtanganya shekhe ni hii isman hii kuwa mansub, ndio anafikiri ni maf'ulun bihi, hali ya kuwa hii sio maf'ulun bihi, hii ni khabari ya masdar ya kana ambayo ni mahdhuf, ambayo hala kaunihi isman lillahi azza wa jalla. Hii ni kosa linahitaji elimu kidogo kulichanganua, ndio maana nasema yaonyesha udhaifu wa msomaji wa ibara hizi, lakini sisemi kwamba hajui, nampa udhuru. Sisi tumpa udhuru, ni binadamu, unaweza kuteleza ukachanganyikiwa na ibara. Wakati mwingine umetoka nyumbani huko, mke kashakukorofisha, watoto wamekukorofisha, basi unaingia darasani ibara wazivuruga vuruga tu. Haya yote yanawezekana hayo, lakini najenga hoja kupitia haya mafundisho ambayo nayatoa. Je, kukosea kwa hawa ni ujinga kama ujinga wetu sisi?
Wakijibu hivyo tutasema da, majadida ni waadilifu sana, wamewaita mashekhe zao leo kuwa ni wajinga, alhamdulillah. Lakini hilo hawatothubutu kulifanya. Watasemaje? Wamekosea kibinadamu. Aka haya, ulimi upi unakosea kibinadamu na ulimi upi unakosea kwa ujinga? Hebu tuje tufahamishwe hapo. Na shekhe huyu huyu hapo hapo kuna ibara inasomeka wa in dallat ala wasfin ghairi mutaaddin tadammanat amraini. Ibara hii yasomeka hivi, yeye akaisoma wa in dallat ala wasfin ghaira.
ثم قال الشيخ العثيمين: وإن دلت على وصف غير متعد تضمنت أمرين.
Shekhe, tukikupa utie irabu hili neno ghaira hapo lilipo utalitia irabu vipi? Wakati ghaira ni naat ya neno wasfin ambayo ipo nyuma yake. Wa in dallat ala wasfin ghairi, lasomeka hivyo, sio ghaira. Haya ni makosa ya Abdullah Humeidi katika kusoma ibara za lugha ya Kiarabu. Unaweza kujiuliza huyu ndio yule shekhe mkubwa tunaambiwa asiparamiwa yule, usiwaparamie mashekhe, ndio shekhe mkubwa huyu, mikosa yote hii ya lugha ya Kiarabu. Sio hapo, wala hapo hujaona mambo ya kuchekesha bado. Alipokuja kuisoma ibara inayosema hapa ndo pahala pa vituko kabisa. Ibara inasema la yalzamu hadha at-ta'addi an yakuna muta'alliqan bikulli mawjudin. Ibara inasomeka hivyo. Yeye akaisoma la yalzamu hadha at-ta'addi an yakuna muta'alliq kwa sukun, an yakuna muta'alliq bikulli mawjudin.
Hapa kuna jambo muhimu sana lifahamike kabla hatujaondoka katika sifa hizi. La yalzamu hadha at-ta'addi an yakuna muta'alliq bikulli mawjudin.
Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Hivi yakun hii si ni mutasarrif min kana, ni mudhari' ya kana, na kana yarfa'u ismahu au tarfa'u ismahu wa tansibu khabara. Kana yanasibisha ismu, yarufaisha ismu yake na yanasibisha habari yake na kila kinachotasarraf kwenye kana. Hii yakunu inakuwa ni mudhari' ya kana. Kwa hivyo an yakuna mutaalliqan, sio an yakuna mutaalliq kwa sukun, ya mutaalliqa, kusimamia fathatain. Twasomeshwa sisi fathatain, ukisimamia wasimamia kwa iwad, unafanya alif badala yake, badala ya fathatain weka mbadala wake ni alif. Mutaalliqa sio mutaalliq. Hili ni kosa la kitoto kabisa, lakini hili kalifanya shekhe, Tungelifanya sisi tungeomba du, mjinga kutupa, subiri, tusubiri majawabu, huyu kenda wapi? Wakijibu wasijibu, sisi hatuna haja wajibu. Wakijibu watakuwa wanaendeleza majibizano ya kipumbavu. Tunataka wewe mwanafunzi aka kumbe wanakosea, tena makosa yenyewe ni mengi, sio moja wala sio mawili. Ukishakuzingatia hivyo tayari tumefanikiwa katika darasa yetu ya leo, utakuwa umenielewa. Umenielewa vizuri sana tu. Mwisho, wacha ni maana naona makosa mengi kweli kweli hapa nimenukuu alipokuwa anaisoma ibara inayosema walfarqu baina an-najwa was-sir, tofauti baina ya an-najwa mnong'ono na sir. Sir ni nini? Akaisoma hiyo ibara mpaka alipofika kusema tunaji bihi sahibuka. Sikiza maneno haya, tunaji bihi sahibuka, yani anta tunaji sahibuka.
والفرق بين النجوى والسر أن النجوى اسم للكلام الخفي الذي تناجي به صاحبك، الذي تناجي به صاحبك، الذي تناجي به صاحبك.
Hebu tutafutiwe fa'il na mafaulu yuko wapi hapa? Tunaji, tunajua hii ni fi'il mudhari ambayo fa'il wake lazima awe ni mustatirun fihi wujuban, wujuban taqdiruhu anta. Kwa nini? Kwa sababu ni dhamiri ya mukhatab, na dhamiri ya mukhatab na dhamiri ya mutakallim ni mustatirun fihi wujuban, isipokuwa dhamiri za ghaib mustatirun fihi jawazan. Ili tunajua sisi kwenye nahau. Shekhe anasema tunaji bihi sahibuka, huyu sahibu alitakiwa awe sahibaka, ndiye anayenongonezwa. Shekhe asema tunaji bihi sahibuka, kisha tuambiwa huyu shekhe mkubwa, musimparamie. Ndugu zangu, siyasome haya kwa sababu na kumkusudia kumdhalilisha Dilele na nini na nini. Nayasoma haya kumfanya yeye kuwa ni ubao, kuwafundisha majadida wenziwe na kukufundisha wewe Muislamu kwamba haya mambo yapo, wala si mambo ya kupoteza muda kudili nayo kabisa kabisa. Mwisho nataka nimalizie na bwana mmoja aitwa Abu Hashim, naye nimenukuu baadhi ya makosa yake kadhaa.
Kwa mfano alipokuwa akisoma ibara inayosomeka hivi,
Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, amsik alaika malak ba'dha malik, zuia baadhi ya mali yako, usiitoe yote. Amsik alaik, zuia baadhi ya mali yako. Fallahu ta'ala lamma alima sidqa niyatika wa husni taubatika, sidqa niyatika wa husni taubatika, sidqa niyatika wa husni taubatika, ghafara laka dhanbak wa tajawaza anka.
Hii husni, hebu tueleze toka lini maatufu akabeba hukumu nyingine na maatufu alaihi akabeba hukumu nyingine. Husna ndiyo ambaye, yani sidqa ndiyo maatufu alaihi huyo ambaye ana nasbi, kisha huyu maatuf anakuja kupewa husni, hukumu ya jar. Hivi vitu vile vinakwenda vipi kielimu? Unakuta mzee Abu Hashim labda pengine uzee unamhangaisha, tunaweza tukampa udhuru kwa hilo, lakini hili ni kosa na yataja ili iwe ni ubao wa kumfundisha mwanafunzi kuwa haya mambo yapo. Kadhalika kwenye masala ya fa'il na maf'ul, alipokuja kusoma ibara inayosema haithu kana idha rafa'a, yani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min ar-ruku'i wa qala, na akasema sami'a Allahu liman hamida thumma rafa'a ashabuhu habata sajidan. Ibara inasomeka hivi, yeye alipofika hapa kwenye thumma rafa'a ashabuhu, yeye akasema thumma rafa'a ashabahu.
Bihaithu kana sallallahu alaihi wasallam idha rafa'a min ar-ruku' wa qala sami'a Allahu liman hamida thumma rafa'a ashabahu ba'dahu thumma rafa'a ashabahu ba'dahu thumma rafa'a ashabahu ba'dahu habata sajidan wa hinaidhin yaqa'una ba'dahu sajidin.
Ashab huna fa'il, yeye asema ashab kwa nasbi ashabahu. Hilo ni kosa katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu ashab hapa ndio walionyanyuka. Thumma rafa'a ashabuhu, kisha wakisha kunyanyuka masahaba wa Mtume ndo Mtume huporomoka kusujudu. Kwa hivyo hili ni kosa la pili la nani? La Abu Hashim katika kusoma ibara za lugha ya Kiarabu. Wao wameoza tena, wameoza kweli kweli. Hapa nakwenda nazo mbio mbio, nimezikusanya nyingi kweli kweli, lakini nakwenda nazo ili kiasi cha haja mwanafunzi apate kuelewa tu kwamba makosa kumbe yapo. Mwisho na inukuu kauli ya Abu Hashim alipokuwa akisoma
Pili, annahu yanbaghi an takuna almutaba'atu hakadha, inatakikana kuwa kufuata ni kama hivi. Fala tataqaddamu al-imam, fala tataqaddamu al-imam, fala tataqaddamu al-imam, usimtangulie imamu. Fa innahu muharramun yubtilu sala, jambo hili ni haramu na linabatilisha sala. Wala tuwafiquhu, wala tuwafiquhu, wala tuwafiquhu, wala usimwafiki ukenda naye sambamba. Fa innahu makruhun yankusu sala, yankusu sala, yankusu sala. Kwenda naye sawasawa, kwenda naye sambamba, hili ni makruhu, linapunguza thawabu za sala. Wala tataakharu anhu kathiran, wala tataakharu anhu kathiran, wala tataakharu anhu kathiran, wala usichelewe kuliko imamu sana. Bal talihi mubashara, bali unamfuata mara tu anapomaliza kile kitendo na wewe unamfuata.
ibara yasomeka fala tataqaddamil imama, fala tataqaddamil imama. Sheikh akasoma kwa dhamma fala tataqaddamu, fala tataqaddamu al-imam, usimtangulie imam. La huna ni la nahia, unakatazwa wewe Muislamu usimtangulie imamu wako. Kwa hivyo tataqaddam ni fi'lun mudhari'un majzumun wa alamatu jazmihi as-sukun li'annahu fi'l mudhari' sahih al-akhir na wa hurrika bil kasri litakhallus min iltiqa'i as-sakinain. Fala tataqaddami, fala tataqaddami. Shekhe anasema fala tataqaddamu, kosa la kwanza hilo, la nahia tajzimu al-mudhari' ba'daha. Tayib, kadhalika mbele huko fa innahu muharramun yubtilu salata, kisha akasema wala tuwafiquhu kwa dhamma tena vile vile, wakati hapa itakiwa sema wala tuwafiqhu kwa sukun, kwa sababu hii ni fi'lu mudhari'un majzumun bila nahia. Wala tuwafiqhu, au tusema majzumun ala al-atfiyya, yani kuunganishwa kule nyuma ilikotoka kwenye ile jazmi ya mwanzo ambayo ni tataqaddam. Kadhalika Akaja akakosea tena kosa la tatu, fa innahu makruhun yunqisu sala, yeye akasema yanqusu sala. Hili ni kosa vile vile, sio yanqus, ni yunqisu, kwa anqasa yunqisu, kama huko nyuma ilivyokuja abtala yubtilu sala. Hili ni kosa la kilugha kabisa katika kitabu, anakosea mzee wetu Abu Hashim. Kisha inasema mwisho akakosea tena wala tataakhar anhu kathiran, yeye akasema wala tataakharu kwa dhamma, wala tataakharu, wakati hizi zote ni la nahia tajzimu almudhari'a ba'daha. Ndugu yangu mwanafunzi Muislamu, hususan ndugu yangu mwanasunna, hapa tumezungumza takriban sana na wala sikutaka tuzungumze sana, na ndio maana ninayawacha haya makosa mengi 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 kweli kweli, lakini makusudio hasa si kwamba hawajui labda wapumbavu. La, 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 makusudio si haya. Makusudio ni wewe usije ukafanya kama wanavyofanya wao, eti kupoteza muda ukatafuta kosa la mtu kwenye fatha. Tulipokuwa majadida, wallahi tulikuwa tunafanya hivyo. Mtu akikosea tunamsokota kweli kweli, kumbe hata haifai kufanya hivyo. Sio lengo kumkosoa mtu kwenye fatha na kasra, lengo ni kurekebisha ile mada au maudhu ambayo yeye amekosea hukumu au nini, unarekebisha kwa mlango wa nasaha. Tena wakija wanafunzi wake wakasema tumfanyie rad, hiyo watajijua wenyewe. Sisi tushazungumza, ulimwengu ushasikia, khalas intahat alqadhiya. Tumefanya vizuri. Sasa kilichonichekesha mimi katika yote, kilichonichekesha huyo bwana katika mabwana waliotumwa watukosoe sisi katika lugha za Kiarabu, kuna bwana mmoja anaitwa Kondo, sijui kitu kama hivi. Yeye mwenyewe wakati huo ananikosoa katika audio hiyo hiyo, mimi nilikuwa nasikiliza, ndani yake nikasikia ulimi wake ukateleza vile vile. Yaani binadamu bwana, subhanallah, ulimi huu hauna dhamana kabisa kabisa. Inawezekana mtu akateleza akajigundua akarudia pale pale, na inawezekana ukateleza usijigundue, watu wakaja akakwambia. Tumeelewana vizuri? Sasa huyu bwana alipokuwa akilisoma shairi ya natiha aljabal alali, ya natiha aljabal alali, yeye akasema ya natiha aljabali, ikamtoka kasra pale,
Ya nafiha aljabal alali, ya nafiha aljabal alali, ya nafiha aljabal alali, liyaklima ashfiqi ala ar-ra's la tushfiqi ala aljabal.
ya natiha aljabali. Vipi wewe unakosea wakati wewe upo hapo hapo katika pahala pa kukosoa? Hii yote ni ishara ndugu yangu kwamba masala haya yako katika mtiririko wa ubinadamu. Lakini tumeamua kuyataja haya makosa ya Abu Umair katika Qur'an al-Karim, na huyu sijataja makosa yake kwenye lugha ya Kiarabu kwenye khutba hiyo hiyo moja. Ngoja, huyu siwezi kumwacha kwa sababu huyu anajifanya hodari sana huyu. Kwa mimi napenda kumfanya yeye kuwa ni ubao kuwafundisha watu. Kwenye khutba yake hiyo tuliotaja mikosa ya Qur'ani hiyo, kuna pahala alisema
Falistidraj huwa akhdhu Allah bi'abdihi qalilan qalilan min duni mughabatatan.
min duni mughabatatan, min duni mughabatatan. Angalia, eti duni hii ni dharfu, mbele yake kuna kuja kitu mansub mughabatatan. Toka lini mudhafun ilayhi wa dharfu akawa mughabatatan? Min duni mughabatatan, ili kosa lake. Wakati usahihi hapa sio kusema hivyo, min duni mughabatatin, sio mughabatatan. Huyu siwezi kumwacha kwa sababu anapenda ujuaji huyu. Halafu vile vile
Istidraj ni kule kumshika, kumnyakua Allah azza wa jalla mja wake kidogo kidogo pasi na haraka. Wa imhaluhu wa adami ta'jiluhu bil'uquba.
katika ibara alipokuwa anasoma wa adamu taajilihi, yeye akakosea kwanza hiyo adam, kwa ibara ilivyokuwa inatoka huko nyuma ilitakiwa hiyo marfu wa adamu, yeye akasema wa adami, kosa la kwanza. Kisha adam yalazimisha kinachokuja baada yake kuwa ni mudhafun ilayhi, wa adamu taajilihi, sio wa adamu taajiluhu, yasema wa adamu taajiluhu. Sijui hawa kawafundisha nani kama mudhafun ilayhi inakuwa marfu. Maka Abdullah Humaidi yasema arkanul imanu, kisha sema maana qauluhu, na huyu asema adamu taajiluhu. Nani kawafundisha mudhafun ilayhi inakuwa marfu hivi? Huyu ingelikuwa muda wangu upo ningemchambua kweli kweli. Pana makosa kwenye lugha ya Kiarabu huyu, unaweza ukaenda mbio. Ukiachia hayo ya Qur'an tuliyotaja kwenye makosa 15 sijui 16. Sasa ndugu yangu Muislamu, acha nifunge nukta yangu hii kwa kusema kwamba sisi tunapokaa kuzungumza ibara Labda maudhu, labda mathalan nitasema maudhu moja tulizungumza kuhusu Qasim Mafuta, masala ya kuomba dua kumwombea asiyekuwa Muislamu. Tukizungumza tutazungumza kadhia maalum, tunatoa dalili zetu, tunatoa hoja zetu kwenye kadhia maalum. Tukishakumaliza tena hapo, hata aje mtu alalamike we mpaka wapi, tushamaliza kuzungumza, tumemaliza, tumefunga vitabu. Juzi kuna jambo moja limenisikitisha. Mimi nilipokuwa nikizungumza ile kesi pale msikitini ya Abul Fadhl Qasim Mafuta, nilipandisha hasira kidogo, nikazungumza maneno ya ukali kidogo, sikustahiki mimi kuzungumza vile, na simshauri mwanafunzi wangu au mwenzangu kuniiga katika lile, akafikiri kwamba kumbe ukali unafaa nani. La, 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 usiniige katika hilo, ni dhaifu langu mimi. Kweli nilipomaliza kuzungumza ile, ghafara Allahu li, nilipomaliza kuzungumza ile, akajibu Muhammad Mafuta kumtetea kaka yake. Si unajua tena damu nzito kuliko maji. Akaja kumtetea kaka yake. Alipomtetea kaka yake, mimi nikaona vile alivyozungumza, akazungumza kwa upole. Wakati huo mimi tayari nishahisi nilipoteza dira wakati nazungumza, the way nilivyokuwa nikizungumza kwa ukali, nilitoka kabisa katika line. Nikamtumia message kibinadamu, kikawaida, kwa sababu kwanza alizungumza maneno ya kejeli kwamba njoo tukusalafishe huku, yani tukusalafishe, tukufanye uwe salafi yani. Nikamtumia nikamwambia haya, nitakuja mti mkavu unisalafishe, just kumkebehi kwa ile kebehi aliyoifanya. Lakini baada yake nikamwandikia message, lakini hongera, naona umejitahidi kuzungumza kwa busara. Mimi juzi nilipokuwa nazungumza msikitini nilipoteza dira. Angalia mazungumzo yanavyokwenda. Nampongeza kwa busara aliyotumia katika mazungumzo, kisha najilaumu mimi kukosa ile busara ni kupoteza dira. Wallahi kaigeuza maneno. Kenda kawaambia watu Muhammad Bachu anakiri mwenyewe kwamba vile alivyomzungumza Qasim Mafuta amekurupuka tu. Ya Rabbi, mimi na wewe au mimi nimekutumia message kuzungumza na wewe kwamba wewe umezungumza kwa busara, mimi sikuzungumza kwa busara. Yamekujaje mambo kwamba nilikurupuka pale, nilikuwa sijajipanga vizuri kuzungumza? Haya mambo hayakuwa hivyo. Lakini akawaaminisha watu tuutangazie ulimwengu. Sasa kama ulikuwa hujafahamu rafiki yangu, ulikuwa uniulize wakusudia nini kwenye hapa kupoteza dira. Lakini kama ndo ushawaambia watu, narudia tena kusema leo, kauli yangu iko pale pale kuhusu Qasim Mafuta kuwa amefanya khiana katika masala yale, wala sija tarajaa wala kusema sijui kwamba nimekiri kwamba nimekurupu. La, la, la. Kupoteza dira yangu ni kule kuzungumza kwa kutokuwa na upole na heshima katika mazungumzo. Kidogo nilitoka katika dira, na hivyo haifai, hata kama nimefanya mimi, haifai kuzungumza kupanda sauti, kumtolea mtu maneno makali, hata kama nimefanya mimi. Kwa hivyo hili nalirekebisha kabisa hayo maneno aliyozungumza Muhammad Mafuta. Yeye anajua kama hayo maneno si sawa, na ndio maana alikuwa anazungumza kama anajigonga gonga katika maneno yake hivi kwamba mimi nimekiri, kama hiyo wanaeneza hivyo, anakiri mwenyewe, sijakiri. Narudia tena leo, Qasim Mafuta amefanya khiana kwenye tilka alqadhiya, na akili yangu iko standby. Niliandaa, nikaandika, nikazungumza kama nilivyokusudia kuzungumza. Dira niliyopoteza, the way nilivyokuwa namshambulia, kumtolea ukali, haikutakiwa kufanya vile hata siku moja. Kwa hivyo hiyo nukta ya Muhammad Mafuta ieleweke hivyo. Bado kauli yangu iko pale pale, Qasim ni khain, na kama hajatubia hilo ni hiari yake mwenyewe. Je, makosa ya hawa watu kwenye Qur'an na makosa ya hawa watu kwenye lugha kama hivi tulivyotaja, je, ni wajinga kama sisi? Tutafutiwe darasa tusomeshwe, na ni alama ya uchache wa kiilmu? Tomba uadilifu basi. Kama wao inaonekana ni tabu kusema ni wajinga, tomba jawabu liwe, je, ni ndimi zimeteleza? Ikiwa ndimi zimeteleza, kwa nini ndimi zao ziwe zimeteleza, zetu sisi iwe ni alama ya ujinga na uchache wa elimu zetu? Litafakari hili sana ndugu yangu mwanasunna, ndugu yangu salafi, litakusaidia sana katika safari yako ya kielimu na pale unapotaka kuja kuwa shekhe baadaye, itakusaidia sana sana sana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.